Napambana usiku na mchana. Hapa kwangu kwenyewe shehe wangu mtihani, niamini.
Weye hama, mie nilete mpangaji mwingine. Nyumba yangu nataka inipe kipato.
Mke wangu, kesho hatutakiwi kuwepo tena hapa.
Subhanallah. Sasa tutaishi vipi na tutaenda wapi?
Ulivyokuja siku ile kwangu, lakini tulizungumza ukaniambia umekuja kumkopea mtu ada ya shule, si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
Sasa tumfuate huyo mtu basi, shehe wangu anipatie hiyo pesa, japo akinipa nusu shehe, mimi nitashukuru kwa sababu nina shida nao vibaya mno.
Umeanza mambo yako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana. Japo kuwa mmekuja muda wa kuelekea sokoni sasa.
Sisi bwana Maulidi wala tulikuwa sio wakaaji. Tulikuwa tunapita tu. Nipo na Muislamu mwenzangu hapa anaitwa
Jamil. Jamil shehe wangu.
Tukaona sio mbaya kupita hapa kukusalimia, halafu tuendelee na ratiba nyingine.
Naam, naam.
Sawa, karibuni sana. Kama hamtojali siku moja tuje tupate futari kwa pamoja.
Hakuna shaka.
Hakuna shaka, inshallah tutakaribia, hakuna neno.
Basi tutalipanga zaidi.
Asante, inshallah. Karibuni bwana.
Shemegi, kwaheri.
Haya, asante, karibuni.
Salama, tunamshukuru Mungu. Vipi wewe na familia yako mnaendeleaje?
Sisi wazima, sijui wewe.
Hata sisi wazima tunashukuru.
Nyumbani wote wazima, tunamshukuru Mungu pia.
Lakini si ni kweli una shida na pesa au na hilo pia amenidanganya?
Ni kweli.
Kama kiasi gani hivi?
Mbona unaniuliza kama unataka kunikopesha hizo pesa?
Sitaki kukukopesha wala huna haja ya kurudisha. Nataka nikugaie bure.
Kuonana na wewe bila ya kumtaarifu mume wangu. Uwe na siku njema. Naomba nifungulie mlango.